Kwa majina yangu ninaitwa MC Ray, napatikana hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni mwalimu wa ujasiriamali. Kwa wewe ambaye unatamani kuweza kujifunza ujasiriamali, unaweza ukanitafuta mimi MC Ray, nitakwenda kukusaidia vitu vingi vingi sana. Hivi kama unavyoona tulikuwa na darasa la ujasiriamali kujifunza batiki. Batiki kama hivyo unavyoona, batiki zetu tumeshakwisha kutengeneza. Ziko nyingi, zingine utaendelea kuziona nyingi nyingi sana. Pembeni yangu hapa niko na mwanafunzi wangu atakwenda kujitambulisha majina yake, anaitwa nani na ametokea wapi, ametokea sehemu za mbali na amewezaje kuweza kunifahamu mimi MC Ray na amevutiwa na kipi? Labda atakwenda kujielezea yeye kama yeye. Baba yangu, hebu karibu wewe, watazamaji wakati wanakutazama wa Elshaddai One Media, hebu waeleze kwanza kwa majina yako, unaitwa nani na umetokea wapi na kuna kipi kilichokusukuma mpaka ukaja kujifunza ujasiriamali kwa MC Ray. Karibu sana.
Haya, asante sana ndugu watazamaji, nashukuru sana kwa kupokelewa na dada yangu mjasiriamali hodari anaitwa MC Ray. Hapa nimemwona kwenye mtandao kupitia Elshaddai One Media. Hapo nikaona hata namba yake ya simu, ikabidi nimtafute. Baada ya hapo nilijaribu kuwasiliana naye nikafanikiwa kupata kwenye line ya simu kwa sababu nilikuwa ana shauku kubwa ya kujifunza vitu kama hiki, kwa sababu hapa unaweza kujifikiri huyu mtu ametokea wapi. Mimi nilipotokea ni mbali sana, sio mbali sana lakini ni mbali, sio karibu tena, kwa sababu nimetoka kwenye nchi jirani, nimetoka Burundi. Kwa majina naitwa Nyandwi Januari, yani kwa Kifaransa hapo, kwa Kiingereza ni Januari, lakini kwa Kifaransa ni Janvier, kwa sababu sisi tunatumia lugha ya Kifaransa huko tofauti na hapa. Aha, kwa hiyo MC Ray nilipofika amenipokea vizuri na alinikaribisha akanitia moyo kwamba kazi anayoifanya si ngumu, na kwa hapo baada ya kunitia moyo nikawa nimekubaliana naye, nikathubutu, nikakubali. Kwa hiyo nimeshatengeneza na nachukua fursa hii kuwahimiza Watanzania au na watu wengine kutoka nchi mbalimbali wanaweza kuwa wanasikia lugha hii tunayoiongea na Kiswahili, wawe na mwamko, kwa sababu kukaa bila ajira inakuwa sio nzuri. Hata kama unaweza kuwa na ajira, kwa mfano mimi hapa nina kazi nyingine nyingi tofauti ninazozifanya, lakini pamoja na hivyo nimeona vizuri niongeze hii hapa. Kwa hiyo nilivyowaona wana mambo mengi sana ya kufundisha ujasiriamali. Kwa hivyo karibuni sana, watawasaidia nina imani, sababu hivi hapa nimejifunza muda wa siku 3 tu. Kwa leo ndo namalizia na ninavyoona nimefaulu. Kwa hiyo kila mtu atakayekuwa na nia hiyo anakaribishwa hapa Elshaddai One Media. Bila shaka atafurahi, atatoka hapa na kitu chenye akili. Kwa hiyo nafurahi sana, nashukuru, asante sana.
Ndugu mtazamaji wa televisheni yetu ya Elshaddai One Media, kama vile ulivyomsikia baba yangu hapa January ametokea Burundi, ni baada ya kuona zile clip ambazo zinahusiana na mambo ya ujasiriamali. Kama vile wewe pengine waga unaziona, unazipita, hebu jaribu kufuatilia katika ukurasa huo kwamba huyu mtu ana kitu gani cha ziada. Japokuwa ni kweli ameona wengi, lakini ameguswa na ujasiriamali wangu, si kwamba labda pengine nani natengeneza vizuri sana au vipi. Ni kuna kitu cha ziada ambacho Mungu amenipa ambacho ninaweza nikawasaidia watu wengi sana. Kikubwa ninachohitaji kwa yule ambaye anatamani kuweza kujifunza ni nia. Kikubwa ni nia. Unatamani kujifunza kweli? Nia yako ndio itakayosababisha utaweza kufaulu. Nia yako ndio ambayo itaweza kukufanya ukaweza kutoboa katika nafasi hii au katika fursa hii. Huwezi amini, tumechukua siku 3 tu, 3 days wazungu wanasema. Hizi kama unavyoziona batiki vikoi mbalimbali ametengeneza mwanafunzi wangu January. Najivunia sana kupata mwanafunzi mzuri. Ndani ya siku 3 amekwenda kufanya kitu kikubwa kama hiki. Hata wewe pia unaweza, haujachelewa. Karibu sana Elshaddai One Media, usiache kututafuta kwa mawasiliano haya ambayo nakwenda kutaja kwa 0716 840 660, 0716 840 660.
Na 0653 98 87 56, 0653 98 57 98 87 56. Naitwa MC Ray Mwinjilisti. Unaweza ukaniita majina mengi sana, lakini sifa na utukufu ni kwa Bwana Mungu aliyenipa kitu ambacho kiko ndani yangu. Ninaweza nikakiachia kwako kwa moyo mweupe, sina unafiki. Ninachohitaji kwako ni nia na ujasiri. Karibu uweze kusogea, karibu uweze kuthubutu. Karibu sana El Shaddai One Media kwa ubora wa kazi na muda, wazungu wanasema ndiyo majivuno yetu. Karibu sana.